Why do you think this guy akuna ujasiri ya kuongea venye anataka? Hii mission sio rahisi na hii mambo hazijaisha. Things are not adding up according to my view because this guy bado anaongea kijeuri. And why do you think anaongea kijeuri? Ukiona mtu anasema Senior Dave and Officer Jared, Officer Fred waandike eulogy yao, ni kama ni mtu ambaye amejiamini, lakini hapa hatoboi, kwa sababu kama anaweza toboa, kama kwa kutoboa, hata Ngokongole angetoboa, Toma angetoboa, but yeye anasema kitu bila kujua, bila kutaka kujua anaongea hii kitu kwa nani na anaongea na nani. He doesn't know who is Senior Dave. Najua bado hajaamini. He still don't believe it until he will see it happen. The man amejaza, amejaza, yani amejaza, bado haja realize kama yeye ndiye ameshikwa ama ni nani. What? Unajua kila kitu ambayo inafanyika hii dunia lazima kuwe na mwanzo na mwisho. Mwisho ya hii vita itakuwa vipi? Je, itakuwa amebadilika ama je, atakuwa amekufa ama je, atakuwa amerudi kwa ugaidi? Mambo ni matatu. Between those three things, what do you think will happen? Ni kitu gani itafanyika kati hizi tatu kwa huyu jamaa anajiita Bravo? Everything iko na mwanzo na mwisho. That's why I'm asking myself. Hii jambo ya but I like Fred by the way. Fred analetea Senior Dave content. That's why I really love Fred. Wakati ameletea Senior Dave to content, ye sisi tunachukua analysis from Senior Dave, then sisi pia tunapata content yetu. So I like Fred for bringing Senior Dave content here. But I want to predict here what will happen. Mimi according to my view, huyu jamaa bado ataendelea kusumbua Senior Dave kama hatauliwa. Number one, aisai mahali imefika haizi uliwa because we have something called court of law. Sio wale vijana waliuliwa kina mfalme waliuliwa pale. Lakini je, Bravo atauliwa mahali amefikia? According to my view is big no. Hatauliwa. Nini itafanyika? Atafungwa maisha? No, hatafungwa. Kwa sababu gani? Number one, huyu jamaa ni mchawi. Number two, huyu jamaa ni gaidi and he's a don't care na ako na nguvu za giza na shetani na nguvu ya kawaida. So kufunga huyu jamaa itakuwa tu some duration. Kwani wangapi wa Fred amefunga na stroke ametolewa? Hatuwezi danganyana hapa. Fred atakaziwa kule, atatumwa hata mahali. Manake Fred yako na hiyo case, atatumwa mahali, baada ya kutumwa atarudi apate huyu jamaa ametolewa. Ama mimi nasema urongo? Itakuwa hivyo. Huyu jamaa atatolewa. Bila kuuliwa atatolewa. Lazima tuongee ile kitu, tuongee kitu legit hapa. Kuuliwa haizi uliwa, manake kama kuuliwa angeuliwa kule Malindi. Lakini mahali amefika saa hii haezi uliwa. Je, atafungwa? Hatafungwa. Je, ataachiliwa huru? Yes, ataachiliwa huru. Then what the way forward baada ya kuachia huru? Atafanya nini? Ataanza kurevenge. Which type of revenge will this guy do? Atatafuta nani? Kwanza atatafuta Fred. That's the real thing. Atatafuta Fred. Baada ya kutafuta Fred atafanya nini? Ataanza kuangamiza Dave. Amejua Dave ni mtu wa Mungu. Dave is very powerful. Ataangamiza Dave, but hatamuua. Je, They will kidnap Fred. They might kidnap Fred. Hiyo ndio kitu naona hapa kwa akili yangu. Because usidhani hatuwezi danganyana hapa. Hatuwezi danganyana because Fred ako na hii case. For them to release Bravo, what will they do? Kwanza they will make Fred busy. Watamtuma hivi, fanye hivi, fanye hivi. Baada ya kesho within one week unasikia Bravo alitolewa. Sending warning to Senior Dave. Then watatafuta Fred. Because Mr. OCPD pia is not happy because anaona kama Fred ameingililia kazi yake, Senior Dave ameingililia kazi yake, yeye pia analinda kazi yake. Because the moment watafinya huyu jamaa vizuri, atasema nani wanawafund, because that's the only main thing Fred want to know. Who is funding them? Who is funding Unseen Man? My friends, things are getting so hard, but these people, they might backfire. They might come back to Fred with a dangerous, what do you call it? A dangerous revenge. Let's just pray so that hizi vitu nafikiria zisifanyike, because I know very well that guy haezi fungwa, saa hii haezi uliwa, na ataachiliwa huru. My good friends, let's meet to the next episode.